Najua tupo sambamba tena wapenzi na wadau wa Homeboys Next Level Studio. Basi mitamboni tena ni sauti ya mwamba, niite DJ Shizo the Prince Boy from Tamil Nadu, Ima the Boy. Hatimaye tena twende sawa kabisa katika sehemu ya 40, yani unaanza 8 mwisho unamaliza na 0, tunaita episode ya 40.
Pera minana mo.
Pia basi niko sambamba kabisa na wakali ambao wanazidi kunipa sapota kubwa.
Kung
Yes, siwezi kumsahau mkali wanamuita DJ Sunili akiwa anatokea katika pande za Mafia Kahawa Pesa. Huyu ni mwanangu wa faida kabisa bana, anazidi kuwa bega kwa bega na Foshizo na kuzidi kuyafanya makubwa kabisa yenye kumpendeza pia Mwenyezi Mungu.
Sa pagda
Basi tuunganishe matukio twende sambamba.
ikaw
Leo ilikuwa ni siku nyingine kabisa. Mtoto wa kike ambaye wanamuita Roitsi alikuja kumsabai mkali John John hapa katika
Junjun, kaya ako na
kituo cha polisi. Mbea John John, unajua mimi sasa nimemisi uwepo wako mpaka sasa, ndio maana muda wote najikuta na waza nafikiria bora nije hata nikuone.
worried ako sa lola mo yun, pero isang tanong na lang, Junjun.
Hasa muda mwingine John John, uwepo wako unakuwa ni muhimu sana kwangu, lakini pia nataka kuthibitisha eti una hakika wewe ndiye uliweza kumuua Almira.
Ikaw ba, Mira?
Mimi sijamuua Almira.
kay Almira. Alam ng Diyos yan.
Hata kama ungekuwa unanikata kichwa changu sitoweza kuthubutu kusema kwa nilimuua Almira.
Hinahabol na tayo ng mga pinagkakautangan natin. Anong gagawin natin?
Relax, Gabby.
Relax.
Mwambie mbona siku hizi sikuelewi kabisa manda, amekuwa na ruti za hapa na pale. Mwambie relax kabili.
Kaya,
Relax?
may Eloisa.
Mwambie ndio. Kwa maana tayari tunakwenda kukamilisha kabisa mambo makubwa kuhusu Aroisa. Mambo yapi?
Gabby, si Eloisa.
Gabi. Unasahau kitu gani kuwa Aroisa ndiye sasa aliyepo katika nafasi ya mwisho kama shahidi ambaye ndiye anaweza katia saini juu ya mali zote ambazo zipo katika mikono ya baba na ikawa mali yangu. Anatia saini leo leo na tutamiliki kila kitu.
Paborito.
Naona mpango wa Monda.
Ako nag-prepare niya.
Ina maana kuna hakika hata binti akitia saini hapa, ina maana hata kuwa na lolote hapa ndani. Kuna hatari ya kutimuliwa. Maana yeye ndiye yupo katika dhamana na nafasi kubwa ya marehemu Almira.
Kaso, realize kung bakit ang
Ina maana mzee mkubwa binti akikubali kutia saini ni hatari sana kwake.
ikaw ang pumatay kay Almira.
Akiwa amekamata
Hindi ikaw. Siguro naman it's about time na magkasundo na tayo.
ile kabrasha ambayo ilitakiwa kuweza kuisaini, alikumbuka siku ambavyo binti alivyokuja na maneno matamu, akamwomba mpaka msamaha kwamba watengeneze undugu. Binti akaona haina maana yote, hata kama nikitia saini hapa hamna wasiwasi. Ina maana yeye ni kama witness. Nazungumzia witness ni kama shahidi. Ina maana shahidi akishakubali basi hakuna jinsi.
Diyos ko, gabi na.
Wakati huku sasa Let's unaambiwa kwa binti Glade anamsubiri binti hajarudi mpaka sasa, hajulikana amekwenda wapi.
Amo mo na gagawin sa akin noon. Eh ano naman?
Mtoto wa kike mdogo sana ambaye wanamuita
Diyos ko, isang malaking tep.
Tracy. Anasema Mungu wangu, watu watakuja wanipasue kichwa eti. Mara ghafla binti anatokea. Kuna mtu alikuwa naye pale, katoka naye siku ya leo.
Oh, salamat sa Diyos.
Mungu wangu, nataka kunipa pressure.
Saan ka ba nag...
Sijafumba jicho yote.
Po, tignan niyo po.
Anasema siku leo nimeenjoy kinyama na nimefurahi hatari.
Pong friend.
Nilikuwa na rafiki yangu mzuri. Huyu ni binti wanamuita Zoona, ndiye aliweza kumchukua siku ya leo.
Bakit tahimik ka?
Zoona kwa nini yuko karibu na mtoto Tracy?
Bakit?
Yote haya ni maswali, lakini kupitia season hii utafahamu bado kuna utamu na ladha kubwa kinyama. Twende sambamba.
Naginip ako. Napaginipan ko si Almira.
Hirap na hirap na ako.
Basi leo binti alikuja kuonana na mzee mkubwa
Tulong.
Hanapin mo kung sino pumatay sa akin.
Pero, di ba Eloisa, nahuli naman na si Junjun?
ambaye anataka kuniambia katika maneno alizungumza Almira, na analaumu juu ya kumweka hatiani John John au
Kaya pa rin totoong pumatay kay Almira.
anasema sikuelewa chochote kuhusu Almira. Alikuwa akiangua kilio na akisema kwamba kuna makosa nimeyafanya.
Kay Almira.
Mimi sikujua ni makosa gani.
Hayaan mo, dadalasan ko pa.
Upande wa pili tukirudishwa hapa sero sasa, wakati huo jamaa anarudishwa ndani, lakini ghafla Kuna mfungwa mmoja akaleta shida kinyama, akamteka polisi. Sasa John John akaona ndo nafasi nzuri ya kutokea ile. Kacheki kwanza pale Valangati ni kubwa pale kituo cha polisi.
Ewan ko, Rigo, pero kinakabahan ako.
Alam mo, mas maganda niyan.
Hasa hili jambo unaweza ukalifikiriaje?
Eh, paano ko namang hindi iisipin? Paano kung meron talagang
Kwa sababu kama ningelikuwa nimeweza kufanya jambo la maana na yeye kilio chake ilikuwa ni kuweza kumkamata aliyemuua,
Matay kay Almira, ganun ba?
mbona sasa hajafurahia Almira? Akasema basi kunako jambo jingine ambalo linahusiana na Almira.
pa ako?
Hata sijui ni nini.
Tuwing may mga api sa akin,
Sijui hata ni kitu gani ambacho pia kimejificha.
Jun.
Je, labda Junjun ndiye hajamuua
Hindi ako pinapabayaan nun.
au labda
Naging sandalan ko.
kuna kitu kingine ambacho mimi sikifahamu. Watu wakajazana kwa wingi kinyama hapo kituoni. Jamaa kaona hapana, huu ni ushambale. Akatoroka sasa. Sasa binti mwenyewe hajajua kitu. Alex kaachwa pale. John John anataka kutembea na ukali, hii kesi haimuhusu.
Wala na rin ako ngayon.
Eloisa,
Paano kung nagkamali talaga tayo, Rigo? Paano kung nagkamali talaga tayo ng bintang kay Junjun at wala naman talaga siyang kasalanan?
Wakati mwingine nafika stage naumiza kichwa changu mpaka kinapata moto.
ganito
Siamini kama kweli John John ndiye aliweza kumuua Almira.
natin.
Nataka nikwambie kitu kimoja tu.
Tapos kakausapin natin ulit si
Yote yanawezekana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
tayo
Kama John John hajahusika, basi dhahiri atajulikana aliyehusika. Wacha iwe hivyo kama ilivyo kwa sasa.
papadala sa mga emosyon natin.
Kuona paswa kupiga moyo wako konde na ukubali jeshi la polisi liendelee kufanya uchunguzi wakati John John aendelee kukamatwa au kushikiliwa.
Maayos din
Sasa binti akaanza kuita John John. Sasa jamaa akagundua anatoroka, ikabidi apigwe risasi mzee. Halo. Mzee mkubwa akachezea risasi moja ya sehemu nzuri kinyama.
Sana hindi pa huli ang lahat.
Nimekusikiliza Dr. Digo. Haya. John John hali yake ni mbaya hatari. Kabidi sasa maskari kumchukua pale, kujaribu kumwaisha hospitali, kujaribu kama angeweza kuokoa maisha yake.
Miss, kakilala mo ba yan?
Ambaye Hamisi, hamna shida, wewe cha msingi rudi nyumbani. Siku nyingine utakuja kumuona, wacha tumpeleke hospitali.
Nana, nasan yung...
Haya. Leo mama anakuja hapa anakuta kuna picha mzee imedondoka hapa.
Nabasag kong picture frame ni Junjun eh.
Ina maana gani kuweza kudondoka hii picha hapa sasa?
Man yan eh, palitan na lang.
Hindi eh.
Mungu wangu.
Ito yung makabasag ng picture frame.
Ni kosa kubwa sana mwenye picha hii endapo akikuta iko imeumia kiasi hiki.
Bakit, Nana Mildred? Wala pa bang mas...
Ambaye achana masuala ya picha Dredre. Angalia su jambo lingine lenye maana.
Bakit ka ganyan kung magsalita?
Na maana cho kiongea mimi ni kitu ambacho hakina maana kwako.
Buko ito ang
Mimi nasikitika juu ya picha jinsi ilivyodondoka afu unaniambia niachane masuala.
Teka.
Una akili gani wewe?
Bakit ka ganyan?
Ndio mwingine sikuelewagi eti.
Sa mundo.
Teka lang, eh bakit kayo nagagalit sa akin?
Ama kuhusu hiyo picha ina maana gani sasa kwani?
Diyan na nga kayo.
Chana na mimi. Sasa Theodora ni bishi kinyama afu ni yaani binti sini kwambie nini? Kolofi akiwa mtoto mdogo ni nunda wa hatari.
Ba't kasama mo alaga?
Ha, bibi akawa anasikitika juu ya picha mzee mkubwa Jenjoni kuweza kudondoka.
Alam mo ba halos mabaliw kami sa kakahanap?
Habari muda wote unamchukua mtoto hata unashindwa kutupa taarifa.
Pasensya na po.
Ambia samahani Glade.
Uwi ako dito.
Nilimchukua mtoto kutoka naye siku ya leo, kwa hiyo nadhani naomba unisamehe, lakini kwa sababu kasharudi hamna shida.
Tsaka huwag kang matakot sa akin.
Mimi kutoka na huyo mtoto sio jambo baya eti.
Empleyado?
Unaongelea kitu gani wewe?
Tatrabaho sa shop. Kanina kasi nagpapirma ako ng mga papeles. Eh, nakita ko si Jessie.
Ah, pia sitoweza kuishia hapa, nitakuwa nakuja kumchukua Tosia na mpeleka sehemu nzuri.
Pamangkin na babae
Basi Tosia, kwa heri eh.
ni Jessie. Alam Hawig nga sila, medyo magkamukha sila. Eh, ayun, namimiss ko. Wala kasi siya.
Afu pia sasa nakuomba kitu kimoja Glad, usije ukawa unanizuia kumchukua huyo. Mwache.
Dito ka?
Kuya Gerta, huwag ka
Mbona sasa unataka kumsumbua sumbua rafiki yangu? Kanifurahisha hatari. Tazama vitu kibao tu kaninunulia.
Sir, ano meron?
Mheshimiwa, kuna kitu gani?
Patay yung ng hostage.
Kuna kijana mmoja anataka kutoroka kapigwa risasi. Nani?
Impormasyon.
Simjui jina lake. Ala.
Rosa, relax ka lang.
Nani ambaye kashambuliwa hapa?
Junjun!
Atakuwa John John labda.
Sir!
Mheshimiwa.
Nasaan ho si Junjun sa...
Jenny John John ndo kapigwa risasi?
Ano ba siya?
Kaibigan ko ho.
Ambaye yukoje?
Tawin ko sana.
Eti mrefu na mwili mkubwa hivi.
Nagtangka siyang tumakas kaya na...
Ya hujakosea, atakuwa ni huyo huyo. Mungu wangu.
Hindi ba kayo marunong makaintindi? Sinabi ko na sa inyo na ipadadala ko ang pera bukas. Peste kayo. Kahawak nga, kapatid.
Ano ba? Natatakot ako sa sungit mo.
Haya, sasa wakati wa Amanda leo alikuwa ameweza kutana tena rafiki yake kipenzi ambaye wanamuita Alvini.
Eloisa!
Bisha hodi pale Aloisa. Aloisa. Sasa alihitaji kuja kuchukua moja kati ya makabasha yake.
Ito ang solusyon ko sa
Sasa hii ndio solution ya matatizo yangu yote. Takuwa ametia saini mtoto wa kipuuzi.
Walang pera.
Mungu wangu. Hajasaini.
Miss? Miss?
Yes.
Ano ba dito na Junjun sa...
Umeweza kupokea jina la mtu mmoja anaitwa John John? Ni ndugu yako? Ndio.
Po siya. Inaalis
Yupo theater. Hali yake ni mbaya sana.
Niya. Hindi ko rin po masasabi
Naweza nikamwona pana, wakati wake bado.
natin hanggang
Unapaswa kuvuta pumzi kidogo.
kung ano yung lagay niya.
Sababu inaonekana ni mtu ambaye anataka kutoroka kapigwa risasi na maskari.
Relax lang ah.
Relax Eloisa. Kwa na furaha tafadhali.
Tako ano mangyari kay Junjun.
Ambe lakini John John mbona sasa anataka kufanya jaribio la kutoroka?
Just relax, okay?
Ambayo sikujua kwa nini. Jamaa, kwa sababu Mungu sio foshizo, hali yake kidogo iliweza kurudi katika afya yake, tundikiwa madripu ya kutosha pale. Lakini maumivu makubwa anayasikia.
Ayos na lagay mo.
Ambaye endelea kujituliza pale yako bado haijapendeza, huko hapo hospitali.
Bukas lang pwede.
Na bahati nzuri tumefanikiwa kuweza kuichomoa risasi. Kwa hiyo
By the way, may gustong kumausap sa'yo. Tawagin.
ni muda wa kuendelea kupumzika, nadhani yuko hapa ndugu yako atakuangalia. Akiwa pale ndani, ghafla kuna mtu mmoja aliingia.
Rodora, si Eloisa.
Theodora, Aloisa uko wapi? Sijamuona. Aloisa uko wapi na kuuliza?
And relax.
Hebu relax bwana na wewe. Relax.
Exhale.
Atapatikana, kwani shida iko wapi?
Ano to? Ha? Ano to?
Pinapunta siya ni Eloisa.
Ni shida gani ambayo inamhusu Aloisa? Mbona kurupukurupu usiku?
Taon na kayong hindi nakakalakad.
Ame anataka kujua Aloisa uko wapi. Kuna kazi ambayo nimemwambia hawezi kuifanya, hajaifanya mpaka sasa hivi na hayupo ndani. Yuko wapi?
Kung wala ka na sasabihin.
Kwa hiyo sasa Aloisa ni mtoto mdogo mpaka achungwa chungwa anakokwenda.
Si Eloisa.
Babu, unaongelea kitu gani tena?
Amanda!
Amanda, kaa kimya.
Alfie.
Tambua unaongea na nani? Pumbavu.
Halika na. Iwan natin ang daddy mo. Ano ka ba?
Baba alikuwa ananyoshonyosha miguu yake pale.
Hindi pa rin lumalabas si Junjun.
Miss Eloisa.
Miss Eloisa.
Ako nga ho.
I'm Attorney Reyes. I'm a pro bono lawyer.
Yes, mimi naitwa Tony.
Sabino.
Ako nga ho.
I'm Attorney Reyes.
Anasema mimi naitwa Tony.
Pro bono lawyer.
Ni mmoja kati ya wanasheria.
Sabino.
Nimekuja hapa kutaka kufahamu mengi hususan kuhusu kesi na kukabili.
How he was illegally detained upon your order.
Nimeweza kufuatilia kesi nyingi ambazo zilikuwa zenye ugumu mkubwa, lakini upande wangu huwa zinapata ushahidi ulio kamili na huwa ni ushahidi wa kushiba.
At hindi rin ma-establish.
Nina muda mrefu na hii kazi, kwa hiyo tayari na experience ya kuweza kukamilisha kazi kwa muda mfupi sana.
That we have to find out yet.
Kwa hiyo tayari naweza nikakupatia final baada ya muda mfupi.
Ibig ho bang sabihin nun, laya na si Junjun?
Anasema tayari na nataka kuniambia kwamba unaweza ukawa mwanasheria wa kuweza kufuatilia juu ya kesi ya John John. Akasema haswa?
Kapatid ko.
Basi nitashukuru sana kama itakuwa hivyo.
Yun ang pumatay sa kapatid mo.
Usiwe na mashaka, Tunaweza tukatambua kati ya John John ama kuna mwingine aliyehusika juu ya mauaji ya ndugu yako.
I'm sorry, Miss Cardinal.
Inawezekanaje hii tena kati ya John John ndio ushahidi umekamilika? Akasema samahani Mr. Miss, anamuita Miss Aloisa Cardinali.
May pupuntahan pa.
Unapaswa kuwa mtulivu, halafu mimi nitakupa majibu yaliyoshiba. Unaambia kwamba ni mpelelezi aliyeshiba, ni mwanasheria ambaye ni mtu ambaye ana CV kubwa na kesi zake mara nyingi amekuwa akizikamilisha ndani ya muda mfupi. Yes.
Gabby, bakit ka pumayag?
Gabi, mpaka muda huu yarudi nyumbani, uko wapi?
Pasara ang antique shop natin eh.
Buwisit.
Mwambia niko hapa ofisini.
Hindi naman tayo nakakabayad ng utang. Wala tayong magagawa. Kailangan tayo sumunod sa bangko.
Kuna mambo mengi tu ambayo hayaenda vizuri tayari na kuna kesi na kuhusu hapa.
Ako!
Hebu bwana, subiri kwanza.
Okay ka lang ba, friend?
Nini tena rafiki yangu?
Hindi pwede ito, Alfie. Hindi pwede.
Yaani kumbe Alvin kila siku nazidi kuchanganyikiwa.
Pero alam mo, pera lang naman yan eh.
Mungu wangu.
Anong hindi mo ako kilala?
Nini tena?
Mahalaga sa akin.
Hamba kule ofisini kuna tatizo limetokea.
Of course not. Love is power.
Mwambie ndio inawezekana. Kwa hiyo
Anong love is power?
simjui aliyehusika juu ya matatizo haya ni nani mpaka sasa pale ofisini.
Pahinga ka na,
Sasa Alvin anamwambia kwamba unajua mapenzi yana nguvu, yatakuwa yanakusumbua tu ama jambo lingine.
Mag-relax.
Anambia poa, usiku mwema, lakini pia inabidi urelax.
Walang galit.
Ingat ha.
Bye.
Mami?
Jesse, baby, bakit gising ka pa? Ha?
Hindi pa po ako inaantok eh. Mami?
Basi akiwa hapa alishtuka sana. Mama anakuona kama vile haupo sawa. Nini tatizo?
Kasi po kanina parang may
Mama anasema nipo vizuri mwanangu. Akasema hapana mama wangu, mimi sina kujua muda mrefu. Kwa hiyo ukiwa na tatizo mimi najua.
I love you, Mami.
Mama anamwambia hamna tatizo mwanangu. Basi binti anamwambia I love you mami, nakupenda sana mama wangu.
Kasi niyakap mo na si Mommy eh.
Pia hata mimi pia nakupenda. Nashukuru kwa sababu ni mtoto nimjali sana mama yako.
Ako.
Bakit?
Dahil nalaman ko na na hindi yung kaibigan ko si Junjun pumatay sa kapatid ko.
Natumaini sasa tutakuwa tumeweza kupata mtu mkubwa atakayekuwa anatusaidia jambo kwa uwepesi na mapana.
Patawad ka rin naman niya.
Mwambie bila shaka mtu huyu CV zake nishakwisha kuzisikia muda mrefu.
Sa mistakes. Tao nagkakamali, di ba?
Tutaweza kufahamu ukweli wote. Kama una mashaka ya kwamba John John atakuwa hajahusika, basi mhusika atajulikana.
Yan ka na naman, nagpapasalamat ka na naman.
Nadhani nitakuwa pamoja na wewe bega kwa bega.
Eloisa, alam mo lahat ng ginagawa kong to.
Aloisa, mimi niseme tu kwamba nitaendelea kuwa sambamba na wewe na nitaendelea kuthamini, nitavunja kazi zangu zote kisha kwamba nakusaidia wewe katika majukumu yako. Dr. Bigo anampenda kinyama binti, yani hatari. Anataka angalau apate pata hata busu moja hivi. Lakini binti kapiga hatua. Ambia hapana, siku nyingine tafadhali dokta.
Ingat ka.
Basi poa bwana, usiku mwema, usiku mwema. Yes.
Ayaw mo bang samahan kita?
Natumaini mpaka sasa utakuwa vizuri.
Sige, mauna na ako ah.
Naomba nikuache niende nyumbani. Let's see.
Ikaw na muna ang bahala kay Lola Mildred.
Umekuwa mtu wa karibu sana. Umekuwa mtu ambao umekuwa bega kwa bega na mimi. Ambia ni kawaida hiyo. Sitokutenga John. Haya basi, ilikuwa ni muda jamaa anaachwa pale hospitali.
Eloisa?
Aloisa.
Ate.
Dada.
Ba't gising ka pa?
Ina maana ile kazi niliyokupa umeifanya hujaifanya?
Nakalimutan mong pirmahan to.
Nilikwambia ufanye kitu gani katika hii document?
Oh,
Ate, hindi ko ho talaga pinirma.
Dada, siwezi kusaini chochote kile hapo.
At bakit hindi?
Kwa nini?
Eh, hindi naman ho para sa inyo yung perang minana ko eh.
Siwezi kufanya hivyo kwa sababu kilichopo hapo kinamhusu Alumila. Kwa mimi siwezi kufanya kitu kama hicho.
Nakikiusap ako sa'yo.
Lakini kumbuka wewe ndio shahidi wa mwisho.
Pirmahan mo itong
Saini yako inaweza ikasababisha mambo yote yakawa vizuri. Kwa nini unakataa sasa?
mga minana mo, please.
Baada ya Alumila wewe ndio umeshika nafasi yake, tafadhali saini.
Pwede.
Ambia siwezi. Mkamata. Nakwambia saini hapa. Asa pale ni juu na zile ni ngazi. Mzee akatoka huko na basikeli yake sasa. Anasikia ukunga wa hatari. Wewe Amanda, mwachia Rusa. Burgushani kubwa. Nakwambia mwachie mwenzako wewe Amanda. Mwachie. Maskini alisukuma pale. Mzee alijikokota maskini. Hutaamini. Nini kimeonekana? Hakuna anaweza kujua. Binti atadondoka kwa staili gani? Kuna hatari ya kuvunja meno yote. Hiyo ni sehemu nzuri kabisa ya 40 katika picha safi.
Parang may kakaiba dito sa bahay na to.
Wanaita
Hirap, may humihingi ng kasagutan.
La Vendetta, yani kisasi cha mzimu, ikiwa sambamba kabisa mitambo na sauti ya DJ Shizo kwa nazidi kusonga mbele. Sasa ni kusii twende sambamba kabisa katika sehemu nzuri na kubwa kabisa 41. Tuzidi kupata ladha na burudani iliyo kamili zaidi. Okay, usikose, twende sambamba. Bado kuna mengi yamejificha ndani yake. Vipi kuhusu kesi ya Johnny Jory? Bado asilimia kadhaa zinamtetea kwamba hajahusika, lakini bado ushahidi umetimia kwamba ndio kaua. Lakini vipi kuhusu binti Zona ambaye anataka kulipiza kisasi kwa Roisa baada ya kwa Amanda baada ya kuwa ameuawa kakake? Picha hii bado ina mambo mengi, hivyo basi twende sambamba mpaka tuweze kushuhudia mzimu na lipizaji ya kisasi. Kwa hiyo usikose.